Wabarakatuh. Alhamdulillah, shukrani zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waandalizi wa kikao kama hichi wamefanya kazi kubwa, lakini kila ninapoangalia pale nyuma viti ambavyo havina watu ni vingi kuliko vilivyokaliwa, na hivi viti vimelipiwa. Sasa tatizo liko wapi? Nimepangiwa kuzungumzia mambo ya elimu, mambo ya ukosefu wa ajira pamoja na uongozi, lakini nikikumbuka nasaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu. Hii ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pindi anapowajilia mkarimu wa watu, mpeni ikramu na nyinyi mkarimuni. Leo tumepata mgeni, alhamdulillah, ni sheikh, ni ulama, ni imamu, ni kiongozi. Kwa uwalishi wa masaa mawili ameweza kutoka alipokuwa kuitika mwito kwa heshima yangu, na mimi nimempa taadhima yote, nafasi yangu aichukue yeye kuzungumza, lakini nizungumzie nukta moja. Tatizo liko wapi hapa Kitui? Mzee wetu ametupa taarifa, historia fupi au ndefu ya huu mji, na kwa wale ambao walikuwa makini waliweza kushika moja au mawili. Hofu ipo, uongozi hatuna kama Waislamu. Leo hili tatizo lililozungumzwa na Sheikh Hassan hapa na wazungumzaji wengine ilikuwa si tatizo la kukaa miezi au miaka. Komiti za msikiti zipo, lakini hakuna chochote kinachofanyika na mabaya yanaendelea kufanyika. Lau tungekuwa na viongozi wa Kiislamu, amechaguliwa mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani na mama fulani, hawa ndio viongozi wetu. Matatizo yote kama Waislamu, hawa ndio wasemaji wetu. Wallahi, kabla ya wiki mbili nafikiri tumefika kwa ofisi ya Public Service. Sheikh Hassan Muhammad Mutubwa yuko hapa, shahidi yangu, na mama anasema, ambaye ni chairperson wa ile board, Waislamu mko wapi? Nafasi zinatoka za kazi, hatuoni vijana wenu. Sheikh Hassan anatoka kwenda kuwaita au kuwapelekea taarifa vijana wetu wa Kiislamu. Je, nipateni nafasi nizungumze, manake nukta yangu ni ile ile ya uongozi. Nukta yangu ni ile ile ya uongozi. Hatuna viongozi wa Kiislamu. Kwa ufupi, mimi nataka nitoe mfano mmoja kisha nimpatie nafasi yangu Sheikh Salim Omar Dima azungumze. Hapa Kitui tuna ugonjwa wa chuki, na huu ugonjwa ni tangu jadi na jadi, na maradhi haya hataondoka mpaka tusameheane miaka iliyopita, karne zilizopita. Nitawapa mfano ambao nimeupitia mimi binafsi, practical example. Mimi kwa kuzaliwa ni Mkenya, nimezaliwa hapa Kitui, nimekulia hapa, nimesomea hapa, nimetoka kutafuta riziki, nimerudi hapa. Katika mwaka wa 89 nilikwenda kwa nchi ya Yemen kwenda kuunga kizazi. Mupo? Tulipofika kule, mamangu mzazi marehemu akasema, hapa ndipo utakapochukua mke wako. Bado mwanafunzi, lakini nikatii. Kipindi kile cha 1989 Yemen South na Yemen North na Yemen South, huyu ana rais wake, huyu ana rais wake, lakini kabila ni moja, dini ni moja, lakini hawana maelewano na lugha ni moja. Nisikizeni vizuri.
Baada ya mwaka mmoja nimekwenda kuoa mimi ni mtoto wa shangazi, yule ni mtoto wa mjomba, ni family moja, tunataka oana. Lakini baada ya mwaka mmoja Yemen North na South wameungana, kumekuwa na unity, lakini hawakusameheana. Wana historia ndefu sana wa Yemen, na ndio ukaona mpaka leo Yemen iko katika vita wao kwa wao, kwa sababu hawakusameheana yaliyopita, yale ya babu na babu ya babu yalibebwa mpaka kwa watoto. Leo wamerudi vile vile North na South. Sasa kipindi nilipokwenda kuoa nikaambiwa lazima uende ufanyiwe vetting kotini. Nikaenda kotini ndio nipatiwe kadhi anifungishe nikaha. Nilipokwenda kotini nikaulizwa, wewe ni nani? Nikamwambia jina langu. Wewe asili yako ni wapi? Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Mkenya, lakini asili yangu mimi ni Yemen. Toa ushahidi. Bahati nzuri, kabla ya mwaka nilipokwenda, nilikwenda mpaka nikajua kijiji ambacho mababu zangu wanatoka. Kwa hivyo yule kadhi kila anaponiuliza swali na mimi namjibu. Na mbona niuliza wewe pasipoti yako ni Mkenya? Kule sisi tuwaitwa Waswahili. Intum min sawahil, mwatoka ukiwa toka Uganda, Tanzania, Kenya, wewe ni Mswahili. Intum min sawahil. Vipi wewe wazungumza Kiarabu? Naambia mimi ni Mwarabu, ndio maana nazungumza lugha yangu. Sasa kilichowastajabisha zaidi yule kadhi, nilipomwambia mpaka kijiji ambacho mababu zangu wanatoka, ndio akanipatia okay ya kufungishwa nikaha. Leo baada ya miaka 10 wamekaa na wahda unity, lakini baada ya miaka 10 imevurugika ile wahda. Sasa mfano wetu uko hapa, mfano wetu sisi uko hapa, hatuja sameheana, tuungane kidhati na tuheshimiane na tuchague viongozi ambao ndio watakuwa wasemaji wetu. Namkaribisha Sheikh Salim Omar Dima atazungumza kwa ufupi nilokuwa nimepanga kuyazungumza kwa urefu.